Mwijarubi anatabasamu tu akiwa na kipenzi chake, kipenzi cha moyo wake.
Kipenzi cha roho yangu leo namtambulisha kwenu. Uko single?
Karibuni maharusi wangu kwa heshima na taazima. Siku ni ya kwenu leo. Karibuni rasmi ili kusudi tuendelee. Mwenyekiti wa kamati, brother, unaenda nje. Njoo ufungue sherehe bwana. Njoo. Njoo waisha hapa. Mlete mwenyekiti wa kamati ya sherehe kwa ajili ya kufungua sherehe yetu ya siku ya leo ili kusudi tuende na wakati. Karibu kwa ajili ya kufungua sherehe yetu ya siku ya leo. Mwenyekiti karibu. Njoo. Njoo. Kamati DJ.
Ya, asante MC. Na kwa sababu mwenyekiti wa kamati ya sherehe hayupo, na fursa hii tunampatia mzee wa kanisa ili aje kufungua sherehe. Karibu mzee wa kanisa. Asante.
Wa kanisa atatupatia na ombi la ufunguzi. Cha, kamata. Let's go.
Mikono. Asante sana. Mungu awabariki sana. Basi bila kupoteza muda, tunakwenda na wakati, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote katika programu hii ya sherehe tunapokuwa sehemu hii ya ukumbi, ili kwamba tuweze kufurahi na kusherehekea, kila mtu awe na tabasamu kwa ajili ya sherehe hii, kwa sababu huu ndio muda wake. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na kwa kusema hivyo niwaombe tusimame wote ili tuweze kuomba na Mungu awe pamoja nasi pia katika programu hii inayoendelea. Tusimame. Basi na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, Mfalme wa amani, tunakushukuru sana Bwana kwa namna unavyozidi kutupenda na hata pia unatupa hali nzuri ya hewa kwa ajili ya sherehe hii inayoendelea. Tunasema asante, jina lako litukuzwe. Na hivyo basi tunakuomba tunapokuwa tunaendelea na programu hizi mahala hapa Bwana, wewe ndiye utawale tangu sasa na hata mwisho wake. Nami naamini kwamba uko pamoja nasi tangu mwanzo na hata mwisho, nikiomba na kutumaini kwamba yote yatendeka kwa mapenzi yako, kwa jina la Yesu, amen. Sherehe imefunguliwa rasmi. Karibuni sana. Karibuni.
Kitu na kumaliza kabisa, sherehe imefunguliwa rasmi, jisikie uko poa kabisa. Mama wageni wanaoendelea kualikwa upande huu wazazi wa bibi harusi na upande huu wazazi wa bwana harusi. Kwa hiyo unaweza ukachukua nafasi ukaketi mahali husika. Asante DJ. Bila kupoteza muda, naomba ile kitu iletwe hapa. Nimkaribishe bibi harusi. Ataenda katika zoezi la utambulisho, atatambulishia watu wote waliofika hapa, na hapo baadaye tutaendelea na bwana harusi. Makofi mengi na
Ona, Mungu awabariki.
Amen.
Napenda kutoa utambulisho kwa watu wote waliokuja hapa, ndugu na jamaa wote waliokuja hapa. Kwanza kabisa nipende kumtambulisha mama yangu mzazi pamoja na baba yangu mzazi pale waliposimama.
Baba na mama.
Wakae. Apungie mkono.
Wakipunga mkono Deus Chazi, kamata. Sikiliza bibi harusi, mgeukie mama. Mgeukie.
Anaitwa Deus Mwijarubi Chazi.
Wow, bwana harusi. Safi, mambo yamekaa hivi.
Nipende kuwatambulisha mama zangu wakubwa na baba zangu wakubwa kwa wadogo, pamoja pale walipo wapungie mkono. Kaka zangu na wake zao pale waliposimama wapungie mkono. Nipende kuwatambulisha.
Karibu bibi harusi kwa ajili ya utambulisho wa watu wote waliofika hapa. Karibu. Well, are you ready? Let's go.
Wote walio pamoja nami, wote jisikieni amani.
Besti anasema umeniacha mwaya.
Pia nipende kumtambulisha besti yangu pamoja na besti upande wa mume wangu pale walipowapungie mkono.
Wao, makofi mengi na vigelegele kwao. Basi umemaliza mama. Basi kabidhi maiki kwa bwana harusi. Haina shoti mke wangu, haina baba. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, ambaye ni mke wangu anaitwa Lucy Eliaza Kenga.
Vigelegele. Kamata, kamata. Brother, la hapa shingoni, hebu mpe tuone kama ni mke wako kweli. Mpe waya. Asante, endelea baba.
Basi niendelee, napenda kumtambulisha shangazi yangu mpendwa mahali alipo,
Hizi vigelegele kwa shangazi. Kamata di.
baba yangu anaitwa Dr. Firmon, asimame na
Sindano za masaa ziko hapo. Wapi kaka?
wakifuatiwa na dada zangu wote wasimame wapunge mkono,
Twende dada.
na pia vijana wangu wadogo kina God bless God love, Bwana wabariki.
Okay.
Na pia napenda kuwatambulisha maharusi wenza tulioandamana pamoja nao, wapunge mikono kwa ambao bado hamjawaona, muwatambue kwa mara nyingine.
Ko
Basi Bwana wabariki, na mwisho kabisa niwakaribishe katika familia yetu mpya. Asante.
Okay. Makofi mengi na vigelegele kwa bwana harusi. Mengi na vigelegele kwao. Wametisha sana. Bila kupoteza muda, matroni, naomba tu maharusi wangu wasogee hapa kwenye keki, ili kusudi na wakati kabisa wasogee hapa ili wasichafuke tu hapo. Msije ukamwaga keki za watu mama. Siku yao leo. Yes. Naomba bibi harusi ushike kisu mwaya pamoja na bwana harusi kwa pamoja. Shikeni kwa pamoja matroni wape. Wow. Shika na wewe bwana harusi safi. Tunakata keki. 1, 2, 3. Mume wangu tukate. Wow, ukichelewa kazini mume wangu nakatia ka ugali. Haya, kata tena mume wangu kwa ugali akata poa na kukatia tena kadogo. Si unashiba hivi pembeni bwana, hivi tukate hivi bwana. Hivyo hivyo. Hivyo. Ndani ya ukumbi ni zoezi la kukata keki. Maharusi wetu wamekwisha kukata keki na kwa sasa wanakwenda kulishana keki kama unavyotazama. Tuko na next level wanakurushia matangazo haya live kabisa wakichukua video kali na picha za mnato. Thank you, upo na next. Let's go. Tayari madam. Bwana harusi, chukua kipande kimoja. Bwana harusi, chukua kipande kimoja. Yes. Kingate baba hicho kipande. Kingate. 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 Aya, msogelee umlishe mama baba. Sogea bibi harusi, wow, nakupenda na so much. Wow, mume wangu jamani kasidondoke. Wow. Wanatafuna self container. Kuna wadada wanatafuna mavyakula yanaonekana mdomoni. Cheki wanavyotafuna. Waya, waya, wamemeza. Asante. Bibi harusi, chukua kipande kimoja bibi harusi. Chukua kipande, kingate mama. Kingate. Mume wangu nikulishe na wewe. Sogea mwaya. Wow, amazing. Wow. Vigelegele na shangwe na nderemo. Amina. Safi sana. Wow. Wow, mume wangu umenikatia likubwa. Asante studio. Kwa sababu hawa ni mke na mume, basi nyie mnaweza mkusogea mkala kwa staili yenu. Yaani nyuma kidogo maharusi. Best man na best lady ni mke na mume, basi nyie mtakula kwa staili yenu. Basi karibuni, wape muziki studio.
Asante, asante studio. Bwana harusi, chukua kipande kimoja mlishe matroni huyu, na wewe bibi harusi chukua kipande kimoja mlishe matroni. Imekaa hivyo. Na wenyewe wasije wakasema MC mchoyo. Kwanza maharusi hajatupa keki, hatujala. Kuleni tumalize. Twende. Yes, mlishe na keki. Chukua, wape maharusi.
Eti ni leo,
Ni leo. Karibu matroni wangu. Wow. Amazing.
Eti siku ile ni leo.
Cha. Kamata. Naomba besti karibu. Besti karibu. Chukua keki moja. Chukua keki moja. Nenda na wazazi wa bwana harusi, tusimame wote kwa pamoja. Vigelegele kwanza nisikie. Twende. Njoo na bwana harusi, bibi harusi baki tu, hamna shida. Mlete. Mlete huku kweni bwana. Ukifika hapa mkabidhi keki, akabidhi keki. Sawa? Twende baba. Let's go. Tusimame wote, tusimame wote tupokee keki, tusimame. Kamata, cha. Kamata. Yaani kwa hiyo nyie wote mlikuwa mnafurahia kijana wenu awaletee keki. Ah jamani, pigeni vigelegele. Hiyo keki inaenda kule. Twende wapeleke kule. Oya baba, geuzeni muje huku. Twende. Aya, kaeni ya kwenu inakuja. Wako shapu, nimewakubali. Oya baba, geuza uende hivi. DJ wape mzigo wapeleke keki. Tusimame hapa. Tusimame tuletewe keki ya kwetu hiyo bana. Twende. Mama ya kwako bibi harusi atakuletea. Ya kwako bibi atakuletea.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu. Harusi
Jamani mama, mbona umenuna lakini? Makofi mengi na vigelegele kwa mama mzaa njema bwana. Wazazi wanapokea keki.
Harusi maua pari pari wanapendeza.
Tusimame tuwapokee, tuwapokee. Tusimame tupokee keki. Mpatie bwana harusi. Akabidhi keki kwa wazazi. Kabidhi keki kwa wazazi. Haya wazazi, pokeeni kwa pamoja. Pokea mama. Pokea, pokea, pokea. Wow, asanteni sana. Nashukuru sana. Basi. Naweza kurudi bwana harusi. Naweza kurudi.
Wameona wakaturuhusu kwa furaha wakasema
Peleka keki, peleka keki.
Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae atuletee.
Na mashamsham walikuwa wanasubiria keki ya pili ije, lakini kaa. Kwa heshima na taazima, bila kupoteza muda, kwa swali moja tu kwa bibi harusi. Kutana na huyu jamaa alikwambia nini? Tunakusubiri wewe, kameramani anasubiri. Twende mama.
Aliniuliza swali.
Ehe.
Aliniambia unaweza kuishi na mimi?
Acha uongo. Kweli kabisa. Akuanza mambo. Ehe. Ikawaje mama? Mapenzi haya. Hebu na harusi twende. Brother, ulipokutana na huyu binti ulianzaje? Wewe sema ukweli bwana. Twende.
Nilianza kwa salamu, baadaye nikatangaza nia ya kugombea jimbo.
Ehe. Namba ukuomba.
Niligombea jimbo kwanza.
Asante sana, nashukuru sana maharusi wangu. Kiukweli wamesema ukweli.
Pekee namna ya kwa nasaha kidogo kwa ajili ya watoto, na mama unajiandaa kwa nasaha kidogo kwa ajili ya watoto, na baada ya hapo kama kuna kikundi chochote kina zawadi kinione niko hapo nyuma.
Amina.
Kama kuna kikundi chochote kina zawadi kinione hapo nyuma, wakati wazazi wanatoa nasaha fupi fupi ili kusudi tuendelee na zoezi lingine. Studio walete wazazi. Asante, karibu baba.
Harusi safi. Jamani, hamjambo? Basi inapendeza sana. Kwanza labda nimshukuru Mungu kwa sababu ndiye amekubali tuwepo hapa. Kama isingekuwa yeye tusingekuwepo. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuwepo hapa wote ambao tumefanikiwa kufika. Nimepewa nafasi tu ndogo kwa ajili ya kutoa nasaha, lakini napenda niseme jambo moja ambalo ninatamani kulisema kwamba katika neno la Mungu, katika Biblia, kwa sababu sisi ni Wakristo, kuna kisa kimoja huwa kinazungumza habari za Yesu amealikwa katika harusi katika mji wa Kana kule ya Galilaya. Na katika harusi hiyo kuna jambo alilifanya. Na katika kisa kile huwa watu tunapenda kuzungumzia lile jambo ambalo Yesu alilifanya la kubadilisha maji kuwa nini? Mbona msemi? Hamuelewi jambo? Kubadilisha maji kuwa divai. Lakini mimi katika kile kisa huwa naona jambo moja la muhimu sana na la pekee sana, na napenda tu kulitoa kama nasaha kwa hawa maharusi hawa wanangu hawa. Jambo ambalo mimi naliona pale la muhimu sana kuliko kubadilisha maji kuwa divai ni kitendo cha Yesu kualikwa katika sherehe ya nini? Ya harusi, katika ndoa. Ndilo jambo la muhimu sana na la pekee sana, yale ni mengineyo. Sasa ukimkaribisha Yesu katika moyo wako, katika ndoa yako, katika familia yako, nawaambia hawa maharusi wapya hawa, Yesu atakapokuwepo atafanya mambo makubwa, atabadilisha hata yale mambo magumu kwa mambo ya namna gani? Kwa mambo rahisi, kwa mambo mazuri, kwa mambo matamu. Kwa hiyo ninawaasa hawa watoto wangu hawa katika ndoa yao, katika nyumba yao, wamkaribishe Yesu akae ndani yao. Watakapomsahau Yesu, mambo yataharibika. Hayo ndio mashauri yangu na nasaha zangu kwa ufupi. Mungu atubariki.
Wageni waalikwa mnaoingia upande huu, upande wa wazazi wa bibi harusi, upande huu wazazi wa bwana harusi. Kwa hiyo unaweza ukachukua nafasi ukaketi mahali husika. Nikuombe mama yetu, shangazi yetu, bibi yetu, tunakupenda sana, karibu.
Mdogo wangu ameniacha nina miezi 5, akanivalisha bendera ya kusimamia mwanangu. Leo nimemuona amepata wa pili. Hata
Amina.
anapotembea hapa ananiona, moyo wake unaona. Kwa leo dada yangu ameleta mkamwana. Nashukuru sana ndugu zangu wote, wageni waalikwa, wazazi wenzangu. Ninasema niwape ninyi zawadi mlionipa ni kubwa. Na Mungu amewalipa. Jamani, najiona ndugu yangu ameniacha, lakini leo nimeunganika. Nawatakia heri wanangu wapate watoto. Watakapopata watoto hawa, najua kaka yangu amesimama kama nilivyosimama. Jamani, mnipe pole, niko peke yangu. Ndugu zangu nimemaliza. Ninachukua mtoto wa ndugu yangu leo jana kuwa baba. Jamani, kila mtu Mungu anawapenda anachukua. Na mimi nisema amewapenda ndugu zangu wameisha. Nimebaki mwanangu niona mimi ndio mkubwa, ndio mwenye majukumu. Nasema asante sana. Jamani, msinisahau hata nikija huko. Mimi nakaa Bunda, kwetu ni Chato. Lakini nimekaa Chato kwa sababu ya mdogo wangu, ya mtoto wangu. Asante sana mama. Asante mama. Asante mama. Nina furaha sana. MC, niachie kidogo. Hata angalau najua nachelewa, lakini nimechukua mwanangu hata nikienda usiku. Naona sawa tu. Naona sawa sana. Sasa sijui nisemeje. Bado nimefanya vizuri sana kunichangia, maana mmechanga kufundisha mwanangu.
Najua atakuja vizuri sana.
Noti hapa pembeni hapo. Simu ngoja nipokee niwaambie yuko hotelini.
Unione umebaki, mimi nashukuru. Na Mungu muwe pamoja naye. Mjue Mungu msali. Mimi ni Muislamu, unaponiona mapete yamejaa, ni Muislamu. Maana niliolewa Muislamu na mimi nikageuka nikawa Muislamu. Kwetu ni Wasabato wote. Lakini ni mama ndoa lazima nigeuke nimfuate mume. Na mume naye ameshaenda ameniacha mimi ni mama mkubwa na Uislamu peke yangu. Ndugu zangu, sijui nishukuru nini? Kushukuru na fikiri na Mungu ameshapokea. Nasema tu asante jamani. Mwanangu, mchukue Biblia, ndio awe baba yenu, ndio awe ndugu yenu. Ukitaka kwenda kwenu mama, mwambie mwanaume tuanze kuomba ndio tuende kwa baba. Ukitaka kuja kwangu mama, mwanze kusikia Biblia. Mimi nasema salamu alaykum. Kufika kwangu salamu alaykum ipo, Mungu ni mmoja. Lakini mnaabudu Mungu. Nasikia mwanangu na kuita Lucia, mimi ni baba mkwe, mimi ni baba. Mwifi yangu nimemwacha naangalia mji, ana wa kuona na watu wanaokuja. Angekuwepo hapo namuona. Lakini mama, tufanyeje? Mungu amempenda wewe bwana. Asante sana mwanangu. Mke umepewa leo. Huyo ni mke ni mama. Huyo ni mume ni mwanaume. Leo umepewa baba. Kuhangaika kwako kote unakujua. Leo kumefikia mwisho. Kama kumefikia mwisho, ujue mke ndio mama, ndio baba aliyesimama. Umenisikia mjaruba? Kama umesikia mwana, kupata mke ni baraka sana. Na kuangaliwa na dunia nzima. Umesimama. Na Mungu leo ameweka tiki. Wewe mtoto wangu. Sasa niseme nini yameisha? Ili namshukuru Mungu, muishi vizuri, mzae watoto, mkaribishe wageni upande na upande.
Amina.
Yaani ujue mama hujui tu anaposema moyoni. Yawezekana usielewe, lakini inauma. Amelea kijana mpaka hapo leo anafurahia binti huyu, kijana huyu amepata mke. Mama ubarikiwe. Nenda ukaketi mama. Bwana alright, nikumbatie na mimi nipate baraka. Safi. Kukumbatiwa na mama kama huyu si baraka. Bila kupoteza muda tunakwenda kwenye zawadi. Kama kuna kikundi hakijaandika kinione, takuwa hapo naandika majina. Kwa heshima na taazima nitaanza na wazazi wa bibi harusi. Wazazi wa bibi harusi, karibuni kwa ajili ya zawadi. Wazazi wa bibi harusi, karibuni kwa zawadi. Karibuni kwa zawadi. Studio, walete wazazi wa bibi harusi. Karibuni. Wazazi, twende na wakati.
Sitaki mweupe, mara ninataka mweusi, hamjui Mungu sitaki vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo namtambulisha kwenu.
Wazazi karibuni, wazazi karibuni. Wale waliochukua vitu vyao waletee.
Baba na mama, baba na mama mwanze, twende.
Bado wanashauriana, wanahitaji kumwaga pesa watu. Bwana pesa. Jamani, wana mzigo mkubwa.
Nishike mkono
Kama kuna watu basi wawabebee, wasaidieni wanapokuja.
leo ndiyo siku we mzuri kwangu, wala moyo wangu ukapitisha na
Njoni mtoe hapa.
Diwani, diwani. Karibu diwani, diwani, karibu zawadi. Kameramani ukimaliza uniambie.
Diwani Kakuru, nikuone mara moja. Wakati wa diwani
Mfupi mweusi simtaki, sitaki vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo hapa leo namtambulisha kwenu.
Wazazi wanakwenda kumaliza kabisa. Diwani, diwani, karibu.
Uko single, yuko wapi?
Mheshimiwa diwani yuko wapi?
Uko
Asante DJ. Baba anataka kuongea alafu anamwaga pesa. Ulikuwa unasemaje baba? Hata usiwe na pressure. Yaani hapa ni kujipa raha tu. Sema kidogo baba, karibu.
Yuko wapi tujue?
Twende. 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 MC namba 2. MC namba 2.
Ya pili hiyo, ya tatu hiyo, ya nne, ya tano hiyo, haleluya. Ya tano inakuja ya sita. Bado mzee anasema bado. Saba, anaendelea.
Tuje tuishi
Nane, tisa, anasema amekamilisha 10, haleluya.
Kamata MC.
Mama, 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 ndio,
MC namba 1, kamata kidogo. Mama, subirini kwanza. Diwani, muhusika wa ukumbi pia amefika. Makofi mengi na vigelegele kwa diwani.
wengi kwa diwani jamani, amefika.
Zawadi kwa ajili ya maharusi na ndiyo mmiliki wa ukumbi huu. Ukiwa na sherehe yoyote unaweza kumuona Luksa muda wowote, ukumbi unapatikana. Diwani, karibu kwa ajili ya zawadi, alafu tutaendelea na sherehe yetu. Diwani, karibu.
Mjisikie kama nyumbani, hata kama mtatoa kidogo tofauti na baba na mama, mnipokee. Lakini pia niombe baba mzazi wa mke, lakini pia baba hata mzazi wa mume, na mimi nipo. Mkiona majukumu kama haya, msione shida kunipa kadi. Mimi nipo tu karibu, sijapewa hata kadi, lakini nimeomba, nimejiombea kwamba na mimi ni binadamu.
Vigelegele kwa diwani jamani, anatisha.
Ninaruhusiwa madhehebu yote, sehemu yoyote, naombewa, nafika, naomba, na tunaambiwa wanasiasa hawana madhehebu yoyote. Sehemu yoyote tu unafika, unaomba na unapewa kibali na unaruhusiwa. Niombe kwanza niwasalimie bibi na bwana harusi kwa gharama ya 5,000, niwashike mkono, lakini zawadi yangu natoa, sichagui, kwa bwana na bibi 10,000 10,000.
Wachilie. Huyo ndo diwani bwana. Twende diwani.
Vigelegele kwa diwani, vigelegele, vigelegele kwa diwani.
Mara
Anatoa 5,000 kwa ajili ya kushika mkono.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka
Ubarikiwe.
Usisahau na mwenezi wangu wa kata naye atasema, naye anaweza akawa na chochote cha kusema. 5,000 niwasalimie, lakini pia 10,000 10,000 nitoe zawadi kwa upande
Mungu sitaki
Jamani, mbarikiwe. Unaweza tu ukaweka hapo. Weka 5,000, anaenda kuwasalimia mabibi harusi wetu na bwana harusi, wanasalimiwa, wanapewa mkono na mheshimiwa.
Baba njoo na nikusalimie baba.
Anaendelea sasa, amemaliza kuwasalimia, sasa anatoa zawadi yake rasmi. Ndio.
utaratibu. Zawadi tunaweka sehemu mbili au tunaweka sehemu moja?
Amekamilisha. Makofi yetu. Mungu.
Asifiwe. Na temi mmoja wa Mheshimiwa Diwani katika majukwaa kama haya na maandalizi kama haya, viongozi wa chama na serikali mjitakuwa mnatoa vikadi.
Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na msafara, mheshimiwa amesema pamoja na kadi haikupatikana, lakini kajiombea. Basi na mimi napenda kumuunga mkono.
Sababu muomba miradi ya kata na mimi ndo msemaji wa kata, na muunga mheshimiwa diwani kwa shilingi 10,000.
Amina, vigelegele ukumbi mzima. Huyo ni mwenezi wetu. Mwenezi wetu anasema hawezi akamwacha diwani. Anamunga mkono kwa 10,000.
Asante sana na kazi iendelee.
Ubarikiwe. Amina.
Mungu awabariki.
Amina. Karibu. Na mnaweza mkapita hata kule mlangoni mkapata maji.
Yote, makanisa yote, hata kama mmepungukiwa, hata kwa bure kwenye ukumbi, nioneni msiniogope.
Asante sana.
Jamani, jamani, sufuria ni ngapi? Kwanza,
Ya kwanza hiyo, weka ya pili, weka ya tatu, weka ya nne,
ya pili, ya tatu, ya nne. Kuna mfuniko.
Na mfuniko
Ile sufuria haziendi bila mfuniko.
ndio. Weka mama mwiko,
Lucy tayari. Kuna miko miwili hapa. Lucy hakuna shida. Endelea mama. Anasema wakati unapokuwa kawali basi ni kuweka tu hapa mzee anakula vitu.
wache
MC mama amejipanga.
twende mama upanga,
Anasema bado anaendelea. Mama, jamani, vigelegele kwa mama huyu.
vigelegele kwa mama.
Mnaona vitu ninyi?
Hawachukua
Mtajibu wenyewe. Jamani, kuna mzigo hapa. Kuna mzigo wa kutosha.
leo, twende
Mama anasema anaendelea. Anasema Lucy sasa andaa gari. Shika. Sahani ya kwanza hii hapa ya udongo hiyo. Ya pili, ya tatu,
ya nne.
ya nne inakuja.
Wow, twende.
Wewe mko ni kutulia tu. Hakuna kuvua vyombo mpaka kuzeeka.
Mama leo ameamua
Yaani wewe uko elimu hakuna kuvua vyombo mpaka unazeeka. Tunakwenda tena.
ya kwanza hiyo,
Moja hiyo. Ya pili, ya tatu.
twende na la kubebea na la nyongeza wika.
Ya kubebea. La nyongeza iko wapi? Nenda.
Yes.
Mama anasema bado. Hii ndio ndoa, hii ndio uzuri wa ndoa. Wale ambao wamepitia kwenye vichaka sasa wananuna tu. Jamani, hii hatutaitoa, tutauonyesha kidogo.
Tazama vitu vilivyotulia ndani. Bibi harusi, mambo ya juisi. Weka hapo ndani.
Ile hiyo wafunike pale. Jamani, vingine ni siri yenu.
Funika.
Mama anaendelea. Weka vitu.
Mama anaendelea. Wacha mama wewe.
Sasa haya madumu haya. Jamani. Sasa
Baba twende.
nilihitaji tufanye jambo. Watu hawa wana marafiki wengi.
Ndio.
Sasa tuhitaji sasa nani zaidi kati ya baba na mama?
Mama twende.
Naomba vyombo viwili vije na watu wajiandae, tunahitaji.
Vyombo viwili vije.
Mama angalia. Anakuja shangazi. Shangazi. Jamani, waimbaji mtaje. Waungeni watu mkono. Tunahitaji tuone nani zaidi.
Wapi baba?
Jamani. Baba Jeje, umemsahau hiki, umemsahau. Lakini wanaume wana shida. Wanaume wana shida. Wanaume wana shida tu. Mwanaume ni mwanaume. Jamani, watu wanamwaga pesa. Jamani, watu wanamwaga pesa. Jamani, ukumbi mzima nyanyukeni, leteni. Tunahitaji tuone nani zaidi.
Hesabu, anza kuhesabu za mama, hesabu za mama chap chap, hesabu za mama tupate. We dada, macho ni hesabu za baba tuone.
Hesabu hapa. Tunahitaji tumali. Endelea. Wakati wanahesabu, wewe unakuja.
Wapi?
Wewe unakuja. Njoni, njoni. Tunahitaji tuone nani zaidi. Kila naanguka.
MC, nikusomee watu wengine. Nikusomee watu wengine.
Ndio. Wakati wanahesabu tunaendelea na hotuba.
Baba wadogo na baba wakubwa wajiandae.
DJ.
Baba wadogo na baba wakubwa wajiandae.
Basi baba mdogo na baba
Baba wakubwa na
Nani zaidi? Mama anaelekea kushindwa. Baba anaelekea kushindwa. Baba yuko juu. Jamani, baba yuko juu. Ndio. Ndio. Ehe. Wakati huo baba zake anajiandaa.
baba wadogo na baba wakubwa.
Bado. Twendeni haraka haraka, tufanye hesabu.
Niambie. Nipe matokeo.
Anaendelea kuleta. Jamani, watu wanasema waja.
Baba wadogo na baba wakubwa na wake zao. Tunamaliza kabisa, mnasimama wote kwa pamoja. Baba wadogo, baba wakubwa na wake zao, tunamaliza. Tupe mahesabu, twende na wakati, twende.
Mama ana 39
Asante, asante DJ. Tupe matokeo.
99 na
Tupe matokeo ya mama.
mama 59 na 300.
Makofi mengi na vigelegele kwa mama.
Kofi.
Wa baba 32.
32 kwa baba. Jamani, hii picha vipi?
Kwa baba
Yaani jamani.
Jamani, na baba kubwa. Fika baba ya mkubwa ana jambo la kusema. Basi mnapo DJ shikilia kidogo wakati.
Mengine mazuri ambayo yatafanya sisi wazazi tufurahie hata kwenda kwa hawa watoto wetu. Mungu awabariki.
Amina.
Na baada ya hapo sasa tunaenda kutoa zawadi.
Wanasema baada ya hapo watakutoa zawadi. Karibuni kwa ajili ya zawadi zenu. Karibuni wakiongozwa na mzee Elkatus. Anakuja mzee Elkatus anafungua kwa bahasha kubwa sana. Haleluya! Wanafungua mkono, wametoa wakisia gharama ya 40,000 iko hapa. Mama mwingine tena anasema yaani anasema mama hii wakati anaenda jikoni basi anajifunga kanga hii. Lucy, umepewa kwenda jikoni. Bado mama anakuja anasema sasa ndio. Nasema kwa sababu tayari nimepata mtoto mwingine wa kiume, hii ni wakati ya ugali. Mama wanasema wako vizuri. Anatoa na nyingine. Sema kwa vile mmefika kwa wawili basi ngoma iko hapa. Hamna shida hapa.
wakati baba.
Pokea Mwanza watakapoondoka ni pea moja ya viatu kwa ajili ya bibi harusi. Imetolewa na baba.
Asante. Kamata DJ, asante, asante.
Asante, kuna pea moja ya viatu utaipokea.
Baba mkubwa, baba mkubwa, baba mkubwa, baba mkubwa, njoo, njoo baba mkubwa. Mke wako yuko wapi baba mkubwa? Mke wako yuko wapi baba mkubwa?
Ana sanduku kubwa sana. Esi ndiye mjomba huyo. Mjomba yuko vizuri. Usi, unaweza ukasimama kidogo, unaweza ukasimama. Mjomba anakuja, naomba msimame, mjomba anakuja.
Wajomba wanaleta zawadi.
Wajomba, na hapa sasa ndipo penyewe.
Baraka.
Harusi anasema wakati watakapopata baridi, muda mwingine wanajifunika.
Ndio.
Inapendeza. Huyo ni mjomba. Vigelegele kwa mjomba. Vigelegele na makofi mengi kwa mjomba. Bado mjomba anakuja. Bado anakuja, anasema hatujachoka.
Wapi mama Chika? Tumekuona.
Wanafunika tena kwa mara ya pili. Wajomba wako vizuri. Mimi wakubali. MC umeona?
Niambie baba.
Watu wako vizuri hawa. Wajomba, basi naomba muje hata hapa angalau kidogo, angalau wapate nauli ya kubeba.
Yuko wapi tujue?
Hata MC DJ kidogo, DJ MC namba 1 naye ni mjomba, anaweza kahusika. MC namba 1 naye ni mjomba wetu.
Asante. Asante.
Ndio.
Yani bibi harusi pale naomba awe free. Asichoke. Ana safari ndefu. Kwa hiyo zawadi zote matroni yuko hapa, kabidhi vitenge, kabidhi beseni, kabidhi kwa matroni. Nimeeleweka?
Ndio.
Itapendeza zaidi.
Asante. Jamani, mmeleta vitenge, tunaomba pamoja ametoa zawadi yake. Mambo ya simu, shangazi hata mpokea.
Wapi tujue?
Hiyo ni seti ya vikombe. Anasema si kubwa, sio si kubwa, anaitoa kwa shangazi yake. Hii ni kitenge, hii safi hapa.
Kabidhi, kabidhi.
Anasema kuna kanga, anasema hata mwacha. Imeandikwa kilipamba litapendeza. Anasema acheni Mungu aitwe Mungu. Ndio maana harusi leo iko hapa. Jamani, mashangazi bado wanakuja. Shangazi anakuja, anatoa shuka ya gharama kubwa. Anasema bado. Shangazi uko wapi? Unaweza kupiga picha, wewe ni mtu wa muhimu sana. Shangazi njoo. Pigeni picha hapo mara moja ili muondoke. Na wachukueni hao watu hao mara moja.
Kaka mjiandae.
Wachukueni hao mara moja. Wakati wa kaka na wake zao kujiandaa. Watu wanapunga mkono. Jamani, wachukueni hao watu. Na wake zao. Wifi, unaweza kusimama. Hao ni watu wa muhimu sana. Wanakuja. Aha. Wifi wanakuja. Ndio, nataka mchukue picha hapo, msiondoke. Hao ni mawifi bado wanaangalia. Anatoa kanga hiyo moja na sahani moja
Mama wadogo na baba mjiandae. Mama wadogo na baba wakubwa.
ya tatu sufuria. Anasema watu na bure, anaweka na gharama ya kupeleka. Kanga zinamwagwa. Kaka zako wanaendelea kumwaga pesa. Huyo ni Fred anasema mimi sasa natoa pesa. Wanamwaga pesa. Mdogo anakuja, mama wadogo hao. Yaani hao watu wasahau kununua kanga. Kanga mmesahau.
Wakati huo madada wajiandae.
Wanunue hizo. Madada wajiandaa.
Dada wajiandae, dada wajiandae.
Mama anasema hata kisu kwa sababu muda mwingine inakanyuma.
Na wadogo ndio.
Wadada mnapokuja mnakuja na waume zenu. Kwa sababu ya muda wetu.
Dada na waume zetu, kama hujaolewa basi njoo uko single. Toa zawadi mama wadogo, twende.
Jamani, basi mnaondoka na kaela hapa. Msiende hivyo hivyo jamani. Mnapomaliza zawadi ya vitenge mnakuja hapa. Wakina mama, pigeni hapa.
Weka pesa.
Na huyo mami anapiga 10,000.
Weka pesa pale.
Jamani, wakina mama tunahitaji mtuunge mkono huku.
Weka pesa.
Akina mama piteni hapa. Dishi letu limekaukiwa. Huwa tunatoa kaela kidogo angalau ka kubeba vile vyombo. Jamani akina mama. Mama anakuja na shuka. Anasema mama sasa hii shuka ilete tu hapa.
Mama kabidhi shuka.
Usinisumbue. Ilete tu huku macho uchukue. Kuna mwaga na pesa hapa jamani. Hivi vitu vinaendana na pesa hivi.
Yuko wapi?
Haya madumu bila pesa hatuyabebi.
Je, yuko single? Yuko wapi tujue? Hiyo siku yetu
Wanatoa ile ni jagi moja.
Wamama wazee, wamama wazee.
Pokea. Wanatoa na kanga moja.
Ukimaliza kutoa zawadi pitia kuponi hapo ukale.
Mnapotoa basi mtuunge mkono na hapa. Msisahau huku. Tunaomba madada wote mnapomaliza kutoa basi mnahamia hapa. Jamani, sahani zinamwagika tu, madada wanasema vyombo vipo, wanaenda kwenye kanga. Jamani, wanatoa kanga. Baada ya kanga wanasema wanaenda kwenye pesa. Tunaomba mtoe na hapa. Au wanaendelea kutoa.
Wape zawadi.
Wananyanyua juu watu wanaona.
Sema anaendelea. Bado anaendelea.
Baada ya wamama wa Nzengo, basi kwaya wajiandae.
Hao wanasema wanapiga vigelegele. Basi mama chukua, niwaombe madada sasa njooni hapa.
Baada ya wamama wa Nzengo, karibuni wamama wa Nzengo.
Njooni hapa mpunge mkono.
Baada ya hapo kwaya.
Mama dada sasa njooni hapa. Mama dada mnapita moja moja alafu naenda kupiga picha kule. Kama hujatoa hapa upigi picha. Yaani naomba mje hapa. Moja moja jamani. Au mmekusanya pamoja? Mmekusanya pamoja?
Twende, dondosha pesa, twende.
Haya, moja moja basi mageni.
Weka.
Anamwaga 10,000 huyo. Madada wanasema sasa wanaanza kazi.
Weka pesa, twende. Weka ya pili, twende.
Anaweka ya pili au anaweka 10 tatu 5,000.
Weka ya tatu, twende. Weka pesa.
Madada bado wanakuja. Mama njoo, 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 njoo.
Weka pesa. Weka DJ, weka mziki baba.
Madada bado wanakuja.
Weka mziki.
Anaweka 10,000 tatu 5,000 huyo. Sikolo anasema sasa mimi nitafunga.
Twende. Weka pesa, twende.
Sikolo shukuru utafunga. Na wanakuja. Madada pigeni, pigeni mzigo.
Weka pesa, twende.
Pigeni mzigo. Anasema bado wanakuja, wanapiga.
Weka twende na nyingine.
Jamani endeleeni kuja. Kuna watu kule nyuma wajaja.
Weka na nyingine.
Njoni, njoni, njoni.
Weka na nyingine, weka.
Ukiongozwa na mkuu wa mzee wa kanisa yuko hapa, anaangalia kwa mbali. Jamani, mama endelea.
Weka na nyingine.
Mama endelea.
Twende.
Mama.
Twende.
Mwageni pesa.
Weka pesa, weka pesa, weka pesa, twende.
Weka pesa. Naomba mwage pesa.
Weka pesa.
Wanamwaga pesa.
Ngoja nikuletee pesa.
Jamani, jamani wengine wamebaki huko.
Ngoja nikuletee pesa.
Wanakuja.
Weka pesa mama, twende.
Weka, weka, weka. Basi wanamwaga.
Na kuchomolea watu wenye hela.
Jamani, mnakwenda kule nyuma, wale ambao tayari wameshatoa, wanakuja wengine kutoa huko.
Jipange tupate picha.
Mzungukeni haraka haraka. Wale ambao tayari wametoa, wamama wazee hapo.
Wamama wa Nzengo.
Waimbaji wakati wa mnaenda kujiandaa. Waimbaji mnaenda kujiandaa.
Tujipange tupate picha.
Waimbaji.
Wamama wa Nzengo karibuni.
Waimbaji, wanajiandaa. Waimbaji. Sogeni, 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 chukue kumbusho.
Tujipange tupige picha twende.
Zengo. Vigelegele jamani kwa mama Zengo wanakuja. Unaona habari hiyo? Mama Zengo hao. Hawa ndio wamekuwa msaada mkubwa kwa harusi, wamemtunza.
Twende kabisa.
Na leo wamesema hautaondoka hivi hivi. Wanatoa dumu kubwa kwa ajili ya maji.
Hapa.
Bado wanakuja, wamesema sasa tunaweka na pesa.
Chaka chaka. Kamata, kamata.
Kamata kidogo.
Kamata DJ, kamata.
Vizuri.
Wamama wa Nzengo. Wamama wa Nzengo mpo? Piga vigelegele. Haya, tumwage pesa hapa chana wallet, twende. Wape muziki baba, twende. Wape muziki. Twende, wape, twende.
Yuko wapi?
Na utaratibu. Wamama wakubwa na mama wadogo, piga vigelegele. Haya.
Jamani,
Leteni.
kina mama mbona akina mama. Akina mama.
Twende. Twende.
Mnamwaga pesa hapa ataileta. Mama wadogo hawa wanakuja, wanampongeza bibi harusi. Waimbaji kwa mbali wanajiandaa. Jamani, mama wadogo bado wanakuja. Mama wadogo wanakuja, nyanyua juu watu waone. Mama wadogo wanakuja. Bado wanaendelea kutoa zawadi zao. Wanampongeza Mkwelima na binti yao. Wanampongeza Mkwelima na binti yao. Wengine wanapunga mkono, wengine wanapunga. Baba zake naye amekuja. Huyo ni baba yake amekuja. Wanampongeza harusi, wanamshika, wanaweka juu hapo, weka hapo. Wenye pesa wekeni hapa. Akina mama vigelegele. Jamani, jamani, naomba wekeni zawadi zenu hapa. Wekeni zawadi zenu hapa kina mama. Kina mama. Kina mama.
Wamama
Huyu.
weka pesa, weka pesa.
Weka tu hapo juu.
Chukua kuponi, chukua kuponi pale, chukua kuponi pale.
Kina mama.
Kwaya, karibuni kwaya.
Wakati waimbaji weka hapa.
Mnazunguka kule, hawa wanakuwa mbele hawa. Mnazunguka mtakuwa na waimbaji wamejipanga. Waimbaji hao wamebarikiwa sana. Wafanyakazi wengi ndani ya kwaya hii, kuna wafanyakazi wengi, watu wanafanya kazi ya serikali wamo ndani ya kikundi hiki.
Waimbaji oye!
Waimbaji wote vigelegele. Zawadi jamani, zawadi zinarudi kwanza, zirudi kule. Rudisha, rudisha kwa zawadi. Hatujatoa zawadi, hatujatoa zawadi kwanza. Jamani, naomba zawadi zirudi, rudisheni zawadi baridi. Tukimaliza kuimba tunatoa zawadi. Nani amewaambia? Nini? Waimbaji jamani, DJ. Jamani, hawa ndio waimbaji wa kwaya Kakubilo Mission ambao wameimba na Lucy kwa miaka yote. Kwa hiyo leo bwana harusi anaimba na harusi anaimba. Huu ni wimbo wao wa mwisho. Lakini mimi ndio mwenyekiti wa kwaya.
Okay baba.
Ndio maana naona nimependeza, watu hao wamekuwa wakinipamba masaa yote. Kwa hiyo niwakaribishe waimbaji.
Kapige muziki. Jamani, wageni waliko mabibi na mabwana, kama unavyotazama hao walioko mbele nyuma ya
Jamani, tunaenda kuimba Lucy sasa leo.
wanakwaya wanakuja kuimba. Walikuwa wanaimba na bibi harusi, wanakuja kuimba na kutoa zawadi yao. Kwa hiyo hebu karibu kwa kusikiliza nyimbo moja, baada ya wimbo huo wanatoa na zawadi yao. Karibu sasa kwa ajili ya kuimba. Wanakwaya, piga vigelegele nisikie. Alright. Hawa ukiwapa do re mi fa sol wanaweza sana, lakini kutoa zawadi kazi. Hakikisha unajua wimbo. Alright. Vigelegele na shangwe na nderemo kwa wanakwaya. Ya, kama unavyowatazama hapa wanapatikana YouTube, ukiandika tu jina gani tukiandika tunapata.
Kakubiro Mission wanapatikana YouTube, nyimbo zao ziko pale. Unaweza kulike, kushare na kusubscribe na kucomment. Ujumbe wako utaupata live. Thank you sana kwaya kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Basi ni zawadi wakati.
Lucy wanasema sasa wewe maji mpaka mwaka kesho hayaishi. Wanaendelea kuimba kidogo. Pokea hiyo dumu. Toa ndio nyingine ya pili. Anayepokea pokee. Waimbaji hawa kama MC namba moja alivyosema wanapatikana katika mitandao ya kijamii, wamefanya mambo makubwa na albamu yao ya kwanza wametolea Chato, wakiwa Chato Beach walitoa albamu pale. Hiyo ni kubwa wanatoa, bado wanaendelea kutoa. Wanasema harusi sasa unaenda mbali, kuna bahasha kubwa. Wanasema wote wameacha hivyo. Katibu nataka sema jambo. DJ kidogo. DJ kidogo. Kidogo.
Asante. Asante.
Katibu anasema jambo fupi alafu tunaondoka.
Kwa kuwa na kubwa hivi na kushinda maisha ya ujana. Kwa hiyo kwaya haikuona aende bure, imetoa zawadi na vile vile tunatoa mzigo wa kuanzia maisha.
Twende kwa katibu.
Anasema katibu naweza kupata chakula.
Wanamo, twende wanamo.
Tapiga picha baadaye, mliwasahau. Tachukua kumbukumbu baadaye. Tapiga kumbukumbu baadaye. Huyo ndio mwalimu wa Mgala huyo. Huyo ndio mwalimu wake huyo.
Wanamo, karibuni.
Naweza mkaenda kukaa wakati huo wanahamu wanakuja. Aha.
Baada ya wanamo ushiriki.
Kikundi kama yuko msemaji wa kikundi basi aje. Msemaji wa kikundi kama yuko basi aje. Msemaji wa kikundi kama yuko basi tunampa msemaji kidogo, anasema jambo dogo. Msemaji wa kikundi
Hawa wana msemaji wanamwaga pesa.
hawana msemaji.
Wanamwaga pesa.
Basi mwageni pesa.
Twende sasa, twende tumalize.
Kama hamna msemaji, basi yupo MC dogo DJ.
Safi.
Halo.
Sherehe safi.
Safi sana.
Tuona mbele yetu na kikundi wa ushirika Mishi, tunakuja kumzawadia mtoto wetu mpendwa anayeenda Chato. Karibuni sana.
Twende mwaga pesa.
Ni watu kutoka misheni wanasema huwezi ukaenda Chato na kuacha, wanakuja kumwaga. Mwasibu njoo mwage, mwasibu njoo mwage pesa. Njoo mwage, mwaga.
Dorcas.
Wanasema uko vizuri. Wanaenda kupiga. Moja hiyo. Wanaenda kumwaga ya pili. Wanaenda kumwaga ya tatu. Ya tatu inakuja. Ya nne inakuja. Nne. Wanasema tano.
Ya tano hiyo.
Kina mama naweza mkapita kwa 2,000 hapa, naweka hata 2,000.
Asante.
Basi MC wanasema bado wanaendelea.
Kamata DJ. Bado anaweka wape sita, wape mziki.
Sita hiyo. Endelea kuweka mziki. Sita. Wanasema wanakuja. Saba hiyo. Bado wanaendelea.
Dorcas, waje.
Wako vizuri. Saba hiyo. Nane. Basi ipo ya nane, wanakuja ya tisa hiyo. Akina mama wako vizuri. Kina mama bado wanakuja. Wanakuja, anakuja, anakuja, anakuja. 10. Vigelegele. Jamani, nipe hata kwa 2,000 kikundi 2,000.
Asanteni.
Basi barikiwe, barikiwe kina mama kutoka mission.
Kamata DJ. Tikisa. Cha. Oya brother, na wewe ni ushirika. Na wewe ni ushirika. Wamemaliza teni, ongezea teni moja hapo ndio uondoke. Mwanaume mwenyewe tu mwanangu. Twende Twende.
Piga 10 tu moja inatosha.
Lete
Wana mwanaume mmoja tu. Aha. Jamani, mnaweza mkaenda kupata maji kidogo hivi angalau kiu.
Jeni, njoo utoe zawadi Jeni.
Ndio.
Wamemaliza.
Basi MC kuna DJ kidogo. Kuna mwalimu ana jambo fupi alafu aondoke. Mwalimu
Baada ya watoto wa bibi harusi,
watoto wanaleta zawadi ya mama yao.
marafiki zake na bibi harusi waje.
Wanamletea mama yao zawadi. Mkeni nyuma.
Ya leo ni furaha iliyo ya pekee kwa sababu wakati mwingine hivi vitu ni adimu sana kuvipata. Kwa hiyo vinapokuwa vinapatikana namna hii, tunamshukuru Mungu na kusema kwamba inawezekana misheni pamoja na wazazi wameungana katika kuweka mambo sawa, ndio maana leo tuko hapa. Lakini niseme tu kwamba kwa niaba ya Nzengo ya misheni wako vizuri kwa kuzalisha mabinti wazuri kama hivi. Kwa hivyo karibuni sana misheni, bado kuna soko la mabinti. Nadhani nyewe wenyewe mnaona kilicho wazi nadhani kinaonekana. Bwana asifiwe sana. Salamu alaykum. Basi kwa niaba ya misheni nitangaze soko kwamba misheni bado iko vizuri, mabinti wako katika familia, lakini katika Nzengo pia. Lakini pia niseme jambo moja. Tunamtoa sasa anaenda kwake. Misheni haina uzoefu wa kutoa na kurudisha. Kwa hiyo Mugara, tunapokutoa nadhani uraia wako sasa pale nyumbani haupo. Nadhani kuanzia leo kile chumba ulichokuwa unatumia tunakibinafsisha. Kwa hiyo halo, kaoe kweli kweli. Sisi hatuna mpango wa kuenda na kurudi. Tukitoa tumetoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya misheni tunayo furaha kubwa sana, lakini pia siku nyingine karibuni, iwe katika ukumbi, lakini hata katika miji yetu pia kuna kumbi ambazo zinaweza kutosha kama hali inaruhusu. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, nishukuru ukumbi, nishukuru wageni waalikwa, wazazi pamoja na ndugu na jamaa waliokusanyika katika sherehe hii. Kwa niaba ya misheni, mimi kama msemaji, kwa niaba ya wazee wote na wananzengo wa kike na wa kiume na hata watoto, karibuni sana misheni kwa siku nyingine. DJ nitoe hapa.
Shehe anashukuru hadi ukumbi. Ukumbi, asanteni. Mashemeji mawifi za
Anakuja mkuu wao. Mkuu anatangulia. Mkuu anatangulia. Anapiga. Anapiga sijui, anapiga.
Dorcas oye!
Anapiga. Anapiga tena. Naona Dorcas anapiga tena.
Usiende kufanya mengine mwanangu, ninakusihi sana.
Amina mama.
Amna. Karibuni nyumbani, mtafika salama watoto wetu.
Amina. Mama sogea hapa. Mama mzaa chema sogea hapa, zawadi zako zije. Leteni zawadi za mama. Lete.
Jamani, kichwa ni chungu sufuria jamani. Kichwa ni chungu sufuria, ufundi ni Ukerewe jamani.
Wacha ufundi ni Ukerewe.
Ukwelima karibu Ukerewe, kuna sufuria chungu.
Wacha sufuria chungu hiyo.
Kuna sufuria chungu inaitwa sufuria au ni chungu. Hivyo vitu viko Ukerewe, si ndio?
Nakwambia Ukerewe kumenoga.
Ukerewe kumenoga. Ukerewe hivi. Tunakaribisha Mkulima. Mama anakuletea ukumbusho.
Zawadi za mama ziletwe.
Zawadi za mama.
Toa zawadi za mama.
Na ukumbusho kwamba watu hao wanaendelea
Wazazi wa bwana harusi, karibuni kwa ajili.
wanakuja. Mama bado anapewa zawadi. Mama bado anajazia zawadi. Mama tubarikiwe sana.